Akizungumzia tukio hilo, Kaimu Kamanda wa Polisi mkoa wa Mbeya, Kamishna Msaidizi wa Polisi Wilbert Siwa amesema.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa watano: Gerard Masanja miaka 31, meneja wa kampuni ya LBL Mbeya, mkazi wa Nsalaga. Wa pili ni Safina Mwamwezi miaka 23, sekretari, mkazi wa Ituha, na watatu ni Eda William miaka 29, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani. Yohana Mkinda miaka 29, mkazi wa Tukuyu. Maklini Sinkala miaka 23, mkazi wa Nsalaga, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali. Ilifanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na maafisa kutoka Benki Kuu ya Tanzania Tawi la Mbeya na idara nyingine ambazo walifika maeneo ya Mwanjelwa jijini Mbeya na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano akiwemo meneja wa kampuni hiyo.
Kwa upande wake, Kaimu Meneja wa Benki Kuu ya Tanzania Tawi la Mbeya, Bi. Greceana Bemeye anaeleza namna sheria inavyozuia kufanya biashara ya upatu nchini.
Sheria namba 171A ya kanuni za fedha sura namba 16 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2022. Sheria hii inakataza kuendesha biashara ya upatu, na kama tulivyosikia biashara ambayo ilikuwa inafanyika ni kama ina mfumo huu wa upatu. Kwa hiyo sheria hii inakataza. Sheria nyingine ambayo inakataza ni kujihusisha na biashara kuweka amana pasipokuwa na leseni ya Benki Kuu ya Tanzania. Hiki ni kifungu namba 6 cha kwanza 1 2 cha sheria ya Banking and Financial Institution Act ya mwaka 2006.
Katika tukio lingine, Kaimu Kamanda wa Polisi mkoa wa Mbeya ACP Wilbert Siwa amesema jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja aliyemtaja kwa jina la Musa Basuka kwa tuhuma za kumuua rafiki yake.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Musa Basuka miaka 30, mchimbaji mdogo wa madini, mkazi wa Manyanya, wilaya ya Chunya, kwa tuhuma za mauaji ya aliyekuwa rafiki yake aitwaye Isa Mohamed miaka 30, aliyekuwa mchimbaji mdogo na mkazi wa kitongoji cha Manyanya, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya. Tukio hili limetokea Februari 18, 2025 katika kitongoji cha Manyanya, wilaya ya Chunya, baada ya mtuhumiwa Musa Basuka miaka 30 kumpiga ngumi kichwani aliyekuwa rafiki yake aitwaye Isa Mohamed miaka 30 ambaye walikuwa wakiishi naye chumba kimoja. Chanzo cha tukio hili ulitokana na ulevi wakibishania zamu ya kupika chakula jioni, ambapo marehemu alikuwa na jukumu la kupika na mtuhumiwa alikuwa na jukumu la kuchota maji.
Nikiripoti kutoka kituo kikuu cha polisi hapa jijini Mbeya, naitwa Emmanuel Lengwa wa ITV.